Hasa wilaya yetu ya Mkuranga, wajumbe nina dua yenu, wajumbe wote nina zawadi yenu. Wajumbe wa Mkuranga mpo wapi? Wajumbe mpo wapi? Lakini hasatan mkuu wa wilaya yetu hii pendwa, wilaya yetu ya Mkuranga, Mheshimiwa dada yetu Hajat Adija Ali Nasir. Hakika siku ya jana mimi napata naangalia katika video majira ya saa 7, naona anatoka katika kata ya Burani kule, nahisi ndo hivyo. Wallahi hakika mkuu wetu wa wilaya amefanya kazi kubwa sana, vyombo vya usalama vimefanya kazi kubwa sana, wazee wetu wamefanya kazi kubwa sana, mashehe na wachungaji wote ambao tumeshiriki kuweza kuombea uchaguzi, na tunaona mambo yanazidi kwenda vizuri kabisa. Hakika Mwenyezi Mungu ametenda. Hakika hasa yani furaha niliyokuwa nayo Mheshimiwa Abdallah Ulega, na huyu mimi hasa zaidi nina haki ya kumwongelea, nina haki ya kumsemea sana.
Kabisa.
Sasa Mheshimiwa Abdallah Ulega wilaya hii ya Mkuranga ameitoa mbali sana, ametoka nayo mbali sana, amepambana nayo sana, anaihurumia sana, ana machungu nayo sana. Allahu Akbar. Kwa hiyo lakini pia ni mlezi wa Firdaus Zawiyatul Qadiria hapa Kongowe Kipala mpakani. Kwa hiyo hakika Mheshimiwa Abdallah Ulega, mimi nina matumaini 100% kwa hivi dhamana ya wajumbe ya wanamkuranga wote wakaweka tofauti chini wakaweza kumrudisha. Hakika Mheshimiwa Abdallah Ulega wallahi wa billah ana nia nzuri sana na watu wa Mkuranga. Mheshimiwa Abdallah Ulega ana mazuri ambayo anayatamania, sitaki nikwambie. Hivi sasa ni waziri wa nini? Wa ujenzi. Kila siku mnapopata fursa ya kuja kunioji na kwambieni nyie mnatoka mjini, hii si Dar es Salaam TV, Bak TV na nini, Bongo Swinga, nyote mnatoka Dar es Salaam. Kati mnatoka mkoa wa Dar es Salaam, mmepita hapa sehemu moja inaitwa ni Mbagala Rangi Tatu, mmetizama pale Kokoto, mmetizama Mzinga, mmetizama katika roundabout inaelekea Twangoma, mmeona majumba namna yalivyobomolewa. Hawa tayari watu washalipwa. Lakini kuja katika wilaya yetu ya Mkuranga, kila sehemu ambapo kulikuwa wana changamoto ya taa za barabarani zimewekwa. Kila kituo zinajengwa stendi za kuweza kusimama. Abiria walikuwa wanapata shida. Mheshimiwa Abdallah Ulega barabara zetu zote kazipandisha hadhi kwa TANROADS. Tayari matengenezo yashaanza hata kabla ya kuwa tena ni mbunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdallah Ulega hasatan ni kipenzi cha wanamkuranga. Na sisi watu wa Mkuranga tunajivunia kuwa na yeye. Tumuombee sana dua na Mwenyezi Mungu insha Allah Taala ataendelea kumuongoza kama alivyo muongoza akapita kwenye uchaguzi wa wajumbe, hata uchaguzi mkuu wa Oktoba. Wenyewe mnasema kwamba Oktoba ni kutiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Lakini pia nitumie fursa hii, nitumie nafasi hii kukuombeni wa mashehe wenzangu, watumishi wa dini, tuendelee sana kufanyia uchaguzi dua ili ukawe ni uchaguzi wa amani. Sababu amani ni kitu pekee ambacho kitatufanya sisi kuendelea kufanya kazi zetu za ulinganiaji, za mahubiri. Ikiwa hakuna amani, hata hii fursa ya kuja kutuoji hamwezi kutuoji. Kwa hiyo na wote waliochaguliwa wabunge, na hasa ukijiona wewe ni mbunge, ulikuwa mbunge alafu ukarudishwa tena, hakika wewe bado una deni kubwa sana na watu wa Mkuranga. Bado wewe una deni kubwa sana na watu unaowatumikia. Hakika wamekuamini, na katika jambo kubwa sana ukiaminiwa usifanye khiana. Ukiaminiwa basi ujue wazee watu wazima wamekutanguliza. Na Mheshimiwa Abdallah Ulega amepata baraka zote za wazee. Ni mtu wa kujishusha, ni kipenzi cha watu wote, si mtu wa kujipandisha, wa kujiona. Ndivyo viongozi hawa tunaowataka Tanzania, hawa ndiyo viongozi tunaowataka. Na insha Allah Taala, hasa viongozi wa mwaka huu ambao wanarudi bungeni kuliwakilisha bunge, sikwambii itakuwaje. Hata watu wa Rufiji, jirani, majirani zetu pale kuna mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, hakika na yeye anafaa kabisa.
Na wao tuliwafanyia dua. Mwenyezi Mungu awabarikie kila la kheri na tuendelee kubaki katika utulivu. Yaani uchaguzi wa jana namna ulivyoenda kihaki, kuna kata zinasumbua, lakini madiwani wameridhika, wabunge wameridhika, waliochaguliwa wameridhika, waliopata hata walioshindwa pia wamefanya vipi, wameridhika. Nikwambie wale ambao hawajachaguliwa, nasikia pale Kigoma kuna mtu anaitwa sijui baba nani yule, anaitwa Baba Levo.
Kigoma Baba Levo, mambo hayakuwa mazuri kwa upande wake.
Ndio mambo yakuwa mazuri.
Na baada ya mambo kutokuwa mazuri kwa kura 88 ambazo